Kwamba mal mayitu illa kalghariq, maiti hakuwa ila kama mtu alozama ahitaji kuokolewa. Azamao huhitaji kuokolewa, na chenye kumwokoa maiti ni dua. Lakini kuna nukta muhimu hapa nataka nizungumzie. Kumwombea dua maiti ni kujinufaisha sisi kabla kumnufaisha maiti. Na waweza ukamwombea dua maiti isimnufaishe, lakini haitokudhuru wewe. Subhanallah, ajabu ya kuwa dua unapomwombea maiti, mema unapomfanyia maiti, ikiwa hayakumnufaisha yeye, lakini wewe hayakudhuru, yatakufaa wewe mwenyewe. Kama swala ya maiti, si kila aswaliwao swala ya maiti khalas sema mashallah ameswaliwa na watu wengi. Waweza akaswaliwa na watu wote na isimfikie hata ya mmoja, kama mwenyewe alikuwa haithamini swala. Lakini waweza usiswaliwe na yoyote na ukapata swala za watu wote, kwa sababu ukiishi wewe ni mtu wa kuswali, swala zitakufikia hata kama hukuswaliwa. Na ukiishi wewe si wa kuswali, hata ukiswaliwa swala haitokufikia. Safari moja kuna bwana mmoja alimuuliza mtu swala, akamwambia, mtu akimtaja Ibilisi watu husema nini? Radhiallahu anhu husema nini? Laanatullah, sio? Kuna mwenye wasiwasi kama Ibilisi hana laana ya Mungu? Kila mtu ajua Ibilisi ana laana yani ya Mungu. Ukimuuliza sababu ya Ibilisi kupata laana ya Mungu, twajua sababu ya Ibilisi kupata laana ya Mungu? Wajua sababu ya Ibilisi kupata laana ya Mungu? Sababu gani? Bado. Hakumsujudia nani? Nataka tena kusikia, hakumsujudia nani? Waislamu wangapi hawamsujudii Mungu? Ibilisi ana laana kwa hakumsujudia Adam, si Mungu? Jamanini, hebu tupimeni. Yeo sisi tumuona Ibilisi ni muovu, lakini ukiulizwa uovu wake mkubwa ni upi? Hakumsujudia Adam. Mimi na wewe mara ngapi tumeata kumsujudia Allah, si Adam? Mwenye laana zaidi nani hapo? Huyo amekataa kumsujudia Adam. Wallahi Ibilisi angeamrishwa kumsujudia Mungu angekataa. Na yeye ilikuwa akiitwa Abu Sajidin, yani hana sehemu mbinguni Ibilisi ila aliwahi kumsujudia Mungu. Lakini alipokataa kumsujudia Adam, kwa kuwa Mungu amwambia msujudie huyu, akasema mimi nimsujudie mwanadamu? Haiwezekani. Ana khairun minhu. Kwa nini? Khalaqtahu min tinin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Kwani wewe alokuambia moto mbora kushinda udongo nani? Na hizi ni fikra tunazo watu wengi. Mimi Mwarabu, alokuambia Mwarabu mbora kushinda Mdigo nani? Hebu nilete wewe hiyo kauli. Hii si kauli ya kiibilisi? Hizi ni fikra za kiibilisi. Wajua kuna binadamu waishi wana fikra mbovu hata kushinda zile za ibilisi. Lakini wewe ukimwambia Ibilisi wahid, mi Ibilisi, Ibilisi afadhali tena Ibilisi. Wewe kukuita Ibilisi pia haiyambo, kwa sababu Ibilisi alikataa kumsujudia Adam tu. Wewe lakini umekataa kumsujudia Mungu. Muovu zaidi ni upi hapo? Kwa hiyo ikiwa wewe ni mtu wa kumsujudia Mungu siku zote, hata kama hukuwahi kuswaliwa, swala itakufikia. Na ikiwa wewe ulikuwa humsujudii Mungu, hata ukaswaliwa Maka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, innal madinata la tanfi khabathaha. Ile Madina musione kwamba kila kwa Madina uko Madina, la tanfi khabathaha, huondosha ule uchafu wake, kama tanfi alkiru habath alkhadid, kama ule moto unapotoa ule uchafu wa chuma. Amuyo ule mfua zuma. Kule kwetu kuna watu walikuwa wakiitwa wafua zuma, siku hizi wamepotea. Hata ukielezea madarasani wengine hawajui, haswa huku Mombasa. Ngaa kule kwetu mfua zuma ilikuwa ukienda ziarani lazima umuone Kaju, marhamu Kaju, Mungu amrahamu. Lakini huku Mombasa hata vijana wa Mombasa wingi hawaisi hata huyo mfua zuma wameishi amwe.
Kwa hiyo ule mfua zuma kawaida kile chuma hukitia kukitoa ile kutukutu uchafu uchafu wake, na kitaka kukikunda, kitaka kukifanya kiwe mtaimbo, kitaka kufanya kiwe ukondo, huyo ukondo. Tatizo Mombasa, tatizo lake kunena Kiamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano kwamba jamanini, usione kwamba wewe uko Madina ukaiona wewe ni mtu wa Madina. Ikiwa hukuishi kimadina Madina haitokufaa Madina, innal madina la tanfi khabathaha. Kwa sababu lengo si kuishi, lengo ni kufungamana, taalluqul qalb. Moyo wako umefungamana na kitu gani? Na ndio angalia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema qati'ur rahimi mal'unun wa imata wasatul Kaaba, anayekata kizazi analana hata akafa ndani ya Kaaba. He, umekufa kuna fao pazuri zaidi hapo? Lakini lengo si wewe umekufa wapi, ni lengo wewe umekufa na hali gani. Weza kuwa wewe umeshika Alkaaba zile ukafa, lakini pengine umeshika Alkaaba huiombea Manchester ifunge. He? La ilaha illallah. Kwa hiyo dhahiri, usiangalie dhahiri, angalia hakika yako wewe. Usiathirike kwamba fulani mashallah yule amekufa Maka, kwa sababu Mungu hata Abu Jahali amekufa. Abu Jahali pia amekufa Maka. Faida ya kufa Maka kwake kufa hata Europa huko. Lakini ikiwa wewe ulikuwa hali yako imefungamana na Madina, na ndio Mtume swalla sallam siku moja alikuwa yuwatembea na watu akawaambia, inna aqwaman bil Madina, kuna watu Madina, sisi tuko njiani huko, ma salakna shi'ban wala qata'na wadiyan, hatufuati pango yoyote, yani hatuingii kwenye mapango mapango, wala hatukati kwenye uwanja wowote tukapasua, illa wahum ma'ana, japokuwa tumewata tauni, wao wako pamoja na sisi. Sababu wako wapi? Hawako na sisi. Habasahumul udhur, udhuru ndio umewafanya wasinifuate. Yule ni mgonjwa, yule yomsimamia mgonjwa, yule hakupata kuweza kusafiri kwa sababu hana kipando, lakini yuwaumia moyo wake kwa kukosa kusafiri na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo ni taalluqul qulub, moyo, nyoyo zimefungamana na kitu gani? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi akatuambia, yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yub'athu ala ma mata alayhi. Mtu siku zote hufa kwa hali ambayo kwamba aliishi. Hali wewe ulikuwa umeishi na hali gani? Hali yako wewe waweza kuwa watu wa madarasa, lakini pengine nkupata pato tu upate mshahara, hali ikadhihiri. Na ndio tukawahi kutoa kile kisa cha yule mwalimu alikuwa akiwasomesha wanafunzi, akawa ana kasuku yuwamlea yule kasuku saa zote, la ilaha illallah. Kila akikaa kasuku, la ilaha illallah. Kila akikaa kasuku, la ilaha illallah. Si wajua kasuku hulisema lile alisikialo sana. Kuna kasuku wengine hawajui la kutukana, na sallallahu salama wa afya. Wewe ukigonga tu hodi pumbavu, hodi pumbavu iko, kwa sababu yeye saa zote kule nyumbani usikia pumbavu pumbavu pumbavu, hana ameshika pumbavu. Lakini huyu kasuku kwa kuwa kila saa msikia mwalimu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, kasuku naye akaishika la ilaha illallah. Siku ya siku tundu liko wazi lile la kasuku, paka akamuingilia kasuku, shika kabako kasuku, la ilaha illallah ikaruka, hufa paka akafa. Ule mwalimu akawa yualia yualia sura wanafunzi amwambia hapo, basi mwalimu, tutakununulia kasuku mwingine. Mwalimu yulia hulia, manake amelia, hajaonekana mwalimu hata alipofiliwa na wazazi wake hakuonekana kulia namna hiyo. Wale watoto wakatoka kwenda majumbani, wakamwambia jamanini, ustadhi leo amefiliwa na kasuku, siku alipokufa babake na mamake hatukumuona kulia namna ile, hebu nendeni mkajaribu kuwa mnyamaza. Wakatoka wazazi wote kuja kumnyamaza. Basi bwana mwalimu, tutakununulia kasuku 100. Akasema mimi silii kwa kumkosa kasuku. Sikia, Mimi silii kwa kuwa nimemkosa Kasuku, lakini nalia kwamba Kasuku siku zote ilikuwa nembo yake, neno lake la ilaha illallah, lakini kifo kilipohudhuria alisahau la ilaha illallah. Nilinazo nililia mimi siku zote minketizie la ilaha illallah, lakini naogopa. Ni mfano hunu nimeuona, isije na mimi kawa siko kwenye la ilaha illallah, huinena hapa tu, haiko hapa. Siku ya kifo kukadhihiri kile kilioko hapa. Angalia namna gani amepata darasa Kasuku. Hakuambiwa kwamba Kasuku yoyote mwenye kufa akasema la ilaha illallah dakhala aljanna, lakini la, ameangalia kwamba kumbe ile la ilaha illallah ya Kasuku ilikuwa wapi? Kwenye ulimi, ilikuwa haiko kwenye moyo. Kwenye moyo kukadhihiri kile kitunu cha kikasuku sasa kwa kuwa hufa. Na mimi je, hii la ilaha illallah iko ndani ya moyo? Nitaweza kuidhihirisha siku ya kifo? Subhanallah. Yallah biha, yallah biha, yallah bihuznil. Hakuna wakati muhimu. Ibilisi anena kaswa madhahari, yuanivunda uti wa maungo, yuanivunda uti wa maungo, anayemuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Akaulizwa kwa nini? Wajua maana kumvunda mtu uti wa maungo, manake khalas ni kama wewe umefanya kazi, mtu akija, kazi gani hiyo uliofanya? Utajihisi vipi? Yani kama kwamba mambo gani alifanya hana maana yote. Yani mi yote niliyoyafanya kisha natija yake naambiwa hayana. Sasa Ibilisi anena mtu ukiwa humuomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, amemkata makali. Kwa nini? Asema vipi atajidai na amali yake na yeye yuaogopa kufa kifo kibaya? Kiwa mimi namuomba Mungu anipe kifo chema, siwezi kumdharau mtu, siwezi kumdhulumu mtu, siwezi kumnyanyasa mtu, siwezi kumvundia heshima mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sijui nitahatimishwa namna. Ndio nikamuomba yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Na husnul khatima sikufa na wewe ushishe mswahafu, ni uzuri sana kufa ushishe mswahafu. Sikufa na wewe kuwa umesujudu, ni uzuri sana kufa kwa wewe umesujudu. Sikufa na wewe kuwa watawadha, ni uzuri sana kufa na wewe watawadha. Sikufa na wewe kuwa umesimama waswali, ni uzuri sana. Sikufa kuwa wewe umeshika ushika Alkaba, ni uzuri sana. Lakini husnul khatima ni kufa na wewe huna dhulma na kiumbe yoyote. Husnul khatima ni kufa na wewe huna kinyongo na mtu yoyote, haswa kinyongo na dhulma. Hizi ndo zitu ambazo kwamba zamkosesha mtu ladha katika ibada. Ladha katika ibada. Kuna watu wengi wao huona kwamba Mwenyezi Mungu hawajawatesa, lakini ni mateso makubwa Mungu kukujalia ndani ya nyoyo yako kuna chuki wamtukia mwendani wako, una kinyongo na mwenzako, una bughdhi na mwenzako, una utesi na mwenzako. Hii ni adhabu mbaya sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kuona ladha ya taa, ladha ya ibada mwenye kinyongo ndani ya moyo wake. Shati moyo wako uwe safi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakutwambia siku ya Kiyama yule atakayekuja na swala nyingi, wala atakayekuja na saumu nyingi, wala atakayekuja na hija nyingi, wala atakayekuja na zaka nyingi, wala atakayekuja na kujenga misikiti mingi. Atuambia alinena Nabii Allah Ibrahim, wala tukhzuni yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun. Kitakachofaa ni kipi? Swala, zaka. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha, na vitu gani? Biqalbin salim. Ya salam, hapa ndipo pazito. Kuswali rahisi, kufunga rahisi, kutoa darasa rahisi, kutoa mawaidha rahisi, kuwa shekhe rahisi, lakini kuwa moyo wako salim, hauna chuki na mtu, moyo wako hauna kinyongo na mtu, moyo wako hauna bughdha na mtu, wamfurahikia kila mtu, wamtamania kila mtu kheri.
Wamsubiria kila mtu. Haya, salam. Illa man atallaha biqalbin salim. Mungu atujalie qalbin salim min alghish, salim min alhiqd, salim min alhasad, salim min albaghdha, salim min alshahna. Kazi si nyepesi. Leo wengi kidogo tupumzi kifanya tabu takimbilia mewa, nasikia moyo kidogo. Lakini je, wako bwana, mimi mbona moyo wangu kila siwapendelee wenzangu mazuri, na chuki, nina bughdha, napenda hasadi, na hakuna kuna nani tena. Ukipata na mtu ambaye kwamba lam yatazakka ba'd, hajapata muzaki mwenye kumsafisha moyo wake au kumpa malezi ya kisawasawa, kwambia wenye nyoyo hizo mitume tu. Hatungeataiwa kama yatakikana kwenye mitume tu, hatungetaiwa na sisi tutakiwe nayo. Kad aflaha man zakkaha, kad aflaha, baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia fa alhamaha fujuraha, kisha akatuambia kad aflaha man zakkaha, na aya nyingine akatuambia kad aflaha man tazakka. Sharti ujisafishe, tafuta mahala pa kujisafisha. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na darasa, kitoa darasa, akawaambia maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia hapa, ni mtu wa peponi huyo. Maswahaba, yani sisi tulioko hapa manake mimi niwaambie sasa hivi atakaye kuna mtu ataingia hapa ndiye tajiri, manake nyinyi si matajiri, si ndio? Sasa wale jamaa wakatarajia kwamba huyu tajiri, huyu mtu wa peponi atakaye kuingia bila shaka hapa ni mtu, wewe ukimuona tu utamuona ni mtu ana sijida kubwa, utukuze tasbihi pengine mikono miwili, si namna hiyo. Maingia mtu haonekani, mtu akaingia mtu, yani wewe ukitaka kutafuta ana activities gani kwa jamii, yani ana khairati gani azifanyao? Je, ana nyumba ya mayatima? La. Ana nyumba ya wajane? La. Amejenga madrasa? La. Husomesha madrasa? La. Huadhini? Hadhini. Hukimu? Hata kukimu hayui. Hana activities zozote. Lakini Mtume amenena atakaye kuingia peponi. Sasa watu hawawezi kunena siye huyu, kwa sababu Mtume amenena atakaye kuingia sasa mwa wapi? Lakini sasa suala lilikuwa linalowapika likipika kwenye akili yao, huyu mepata yapi kwa kuingia peponi hayo? Lipi amfanyalo? Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, akaiweka kwenye akili yake, ngoja mimi huyu bwana nitamtafuta, yani nitamfanyia investigation, nitampekua pekua, nimwangalie ana mambo gani anayoyafanya zaidi tuyafanyayo. Lazima ana mambo ametushinda. Lakini wale watu wengine wakabaki kwamba ni huyu, lakini hakuna mwingine alioingia. Siku ya pili watu wako darasani, mara Mtume amekataa mazungumzo sallallahu alayhi wa sallam, ambia yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia huyo wa peponi. Akaingia yule yule. Manake kama sasa angalau utakuwa umesema ambia bwana ingia saa 5:03, si ndio? Si utakuwa mmempa time. Wakati ono hakuna saa. Sudfa Mtume sallallahu alaihi wasallam akate mazungumzo, ambia sasa hivi ataingia mtu, huyo mtu wa wapi? Wa peponi. Akaingia ule ule. Imani sasa imefika 75%. Jana tuliambiwa tukawa na 50-50. Leo 75%. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akariri. Manake kama Mtume atakwambia haya jamaa, shahada mara ngapi? Haya tatu hiyo, sikizeni. Yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna. Akaingia ule ule ya bakhtabu. Bashiriwa. Manake maswahaba alikibashiriwa mara moja moja, yeye amebashiriwa siku tatu mfululizo continuously. Sasa hapo Abdullah bin Umar akasema huyu bwana ama masala ya nde msikitini muona huyu akaswali kama sisi. Simuone akiinua guu moja ngao kanena huyu akiswali uswali kwa guu moja kama kuku. Ha.
Uswali maguu mawili kama sisi, wala simuone kupiga maraka ya zaidi, rakaa kama zile zile. Ilobakia labda kule nyumbani ana ibada za nini? Za siri la kufanya. Bwana, mi naomba niwe mgeni wako kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Maswahaba wajua umuhimu wa ugeni, wakamwambia fadhal, ndo kwangu, hakuna neno. Mimi bachelor ndo talala tu. Huyo Abdullah bin Umar ilikuwa lengo na madhumuni si ugeni, lengo na madhumuni ni kutaka kuangalia labda huyu usiku akishakumaliza kuswalisha akaenda nyumbani hutawadha, akasoma Qur'ani usiku mzima ndani ya rakaa moja. Ule bwana baada ya kutawadha akipanda kitanda hulala, akiinuka ni alfajiri, ainuke aswali witri, enda zake msikitini, arudi, hana ibada nyingine. Huyu wa kuingia peponi namna hii mara tatu na ana lolote, ukoroma tu usiku. Babarao kwambia ukoronzi huko Roma, fadhali mimi ngahuinuka kaswali swali, lakini pengine yo amechoka, ngoja tutaangalia na kesho, si siku tatu. Akamwangalia siku ya pili. Siku ya pili wametoka baada ya isha, ikifika nyumbani chuma metawadha, amepanda kitanda, bismillah, soma dua zake za kulala hoyo. Na mashallah wayua wanaokoroma hawatukui time. Wale wakoromao kwa kulala, wale mashini zao zina turbo upike hapo kwa hapo, twin turbo tena hapo hapo utasikia mtu wela muinue yule akoroma, mwambie bwana ukoroma sana, pole pole pole, hapo hapo kitu cha pokea tena. Subhanallah. Mungu ni hodari wa kuumba. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Paka karibu alfajiri huinuka akaswali witri. Alfajiri tayari akaenda zake msikitini akaswali sunna alfajiri, akaswali na Mtume kama kawaida sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu akaadhirika mambo ni yale yale. Bwana akashindwa kustahimili, akamwambia sikiliza, mimi siku ya huku kwako kwamba nataka nyumbani kule kuna mazuri zaidi kushinda huku, lakini mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku tatu akikubashiria wewe nini? Pepo. Lilonieta hapa mimi na mimi natamani kulijua lile ulifanyalo wewe mpaka likakutia peponi. Siku tatu wewe watajua wewe mapeponi. Nilisema lazima kuna ibada fulani wazifanya ambazo sisi hatuzifanyi, na hizi ibada hizi wazifanya nyumbani kwako kwa siri. Na kuomba unambie na mimi kuna amali gani ambazo umenificha mimi sizijui? Akamwambia sina amali ila vile ulivyoniona. Vile ulivyoniona ndio maisha yangu ninaoishi. Ila mimi nina jambo moja hapa sasa, sikiliza kwa makini. Mimi nina jambo, mimi silali usiku ila huinua mikono, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi sina mali ya kutoa sadaka, sina mali ya kumsaidia maskini, sina mali ya kumlisha yatima. Ikiwa kuna Muislamu binadamu yoyote amenikosea, ya Rabbi, nimemsamehe kwa ajili yako na ndio sadaka yangu. Maana mimi na kueleza haya kwa maana kuwa mimi silali na moyo wangu na kinyongo na nani? Na binadamu yoyote. Na kama kuna mtu amenikosea hata sijui, mwambie ya Rabbi, sadaka yangu ni hiyo. Sina sadaka atatupa mae kumpa mtu siwezi. Sadaka yangu ya Rabbi, ikiwa kuna mtu amewahi kunikosea basi mimi nimemsamehe lillahi taala. Said Abdullah bin Umar akamwambia, kwa hili ndio umetushinda. Waona jambo dogo, lakini hili ndio jambo kubwa sana. Subhanallah, subhanallah. Taharatul qalb, naka safa, moyo kusafika, moyo kuwa mwepesi, moyo kuwa laini, moyo kuweza kutukulia. Kuna watu huketi haswa usiku kutaka kuwafikiria walomkosea, tena ukamsikia bahati yake pumbavu wahid, mwanalana ye, la ilaha illallah. Wewe peke pia bado wakati wa kuketi hono ukasamehe. Kwa hiyo ukisamehe kisaikolojia, ukisamehe roho yako huwa nyepesi, moyo wako huwa mwepesi na akili yako pia haishughuliki. Lakini pale ukikaa sasa ukafanya hesabu, hesabu alokunikosea nani, hesabu alonitukana nani, hesabu aloniangalia kwa jicho la kudharau nani, utachelewa kulala. Lakini wewe uketi kitandani sema ya Rab, Kila alonikosea Rabbi namsamehe kwa ajili yako ya Rabbi, na wewe msamehe. Khalas, ukiweka usingizi, kwa sababu huna dhiki ya roho na malipo yake huyajui wewe, malipo yake hayana hisabu. Wale wenye kusamehe samehe watu huondoka na wao hali kila mtu kamaona ameathirika na yeye, lakini ule ambaye kwamba salala Muhammad, kila umsikiao huyu atasema fulani hasikizani naye, fulani meteta naye, fulani megombana naye, fulani. Kwanza yeye mwenyewe siku zote utamuona ana dhiki, hana furaha. Akiingia kwenye mahala popote huingia na yeye hako na confidence, asije akaonana na ule ambaye kwamba hampendi. Lakini ule ambaye hana dhiki na mtu mahala popote akiingia huingia kitwa yu ameinua namna hii, hana dhiki, mimi simtukii yoyote, anitukiao shauri yake. Lakini wewe ukiwa una mtu wamtukia, ukiingia mahala huwezi kupata waswaa, utaingia ni mnyonge. Ule mbona ameniangalia, ule mbona hakunisalimia, ule la ilaha illallah. Na hisabu zako zipijao zote ni hisabu mbaya. Angalia maswahaba wanavyomuelezea Mtume swalla sallam, asema tulikikaa mbele ya Mtume, kila mmoja akijiona yeye apendwa zaidi na Mtume Muhammad swalla sallam. Ilikuwa yani Mtume swalla sallam alikuwa na tabia namna hii, akizunguka huku atatabasamu na huyu, huyu huona ni yeye, na ule huona ni yeye, na ule huona ni yeye, kila mmoja hayo. Wakitoka kwamba Mtume leo akitabasamu sana na wewe, ni huyu alikuwa nyuma na ule, ni huyu alikuwa na ule, ni huyu alikuwa mbele yangu. Kila mmoja huona nani. Lakini leo wewe ugogetu ule mwangaliao pia uinamisha yeye mato, kama zile gari zikionana, hii kipiga fuli, ile moyo piga dimu. Subhanallah, subhanallah. Umma wahitajia wenye kujua kusafisha nyoyo za watu. Umma wahitajia wenye kujua kuwapoza watu majeraha ya nyoyo. Haya maradhi mingi yaliyoko sasa, msingi mkubwa ni utesi. Utesi umeenea, na ubaya wa utesi huleta ukorofi katika miji. Zamani miji ilikuwa na baraka, siku hizi njia za kulima ni nyingi, lakini hakuna baraka. Zamani njia za kulima zilikuwa, lakini miji ilikuwa na baraka. Avunaye yoyote lazima waangalie na majirani, waangalie na hawa na hawa na hawa. Siku hizi hata kila mmoja hucha kumpelekea mtu zawadi, hucha hasadi. Alokuambia wewe sadaka huvuta hasadi nani? Hela naambia wewe, alokuambia umeiona kwenye kitabu gani katika zitabu zinne sadaka huweta hasadi? Zamani watu walikitoa sadaka kuondosha hasadi. Siku hizi watu hucha kutoa sadaka, ati akitoa sadaka atapata hasadi. Mungu ametutia mpaka, na ndio Mwenyezi Mungu akanena waman yuqa shuhha nafsihi, yule ambaye kwamba ataiepusha pupa kukitaka kitu ambacho kwamba huwezi kukifikia, na ndio tuliokuwa nayo sasa hivi. Subhanallah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu anta waliyuha wa maulaha. Ndio kumuomba Mwenyezi Mungu kubwa, tumuombe Mwenyezi Mungu azitahirishe nyoyo zetu, azisafishe nyoyo zetu, atuondoshee maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo ndo maradhi mabaya sana. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat au idha saluhat salaha aljasadu kullu. Kwenye mwili kuna kinyama, chikitengea hicho mwili mzima, yani matendo hutengea. Wa idha fasadat au wa idha fusidat fasada aljasadu kullu ala wa hiyal qalb. Moyo ukiwa msafi, moyo ukiwa msafi matendo huwa safi. Moyo ukiwa mchafu lazima matendo yawe machafu. Moyo ndio upelekao viungo. Ibn Abbas asema siku zote ulimi huambia moyo, e moyo, ujue sisi ni kwako wewe. Inistakamta istakamna, ukilingana na sisi matendo yetu yalingana. Wa in iwajajta iwajajna, ukenda jongo na sisi twenda jongo. Na ndio ukaona mpaka Waswahili wakakwambia lilo moyoni ulimi hufanya nini? Ha? Hujepa.
Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Zungumza moyo ukistakiri mema ulimi hunena mema, moyo ukistakiri mabaya ulimi utanena mabaya. Kuna watu mpaka wakilala hunena maovu. Sio kwambia ani usingizini tu. Si usingizini tu. Moyo umeuyaza. Moyo usiokuwa na chuki hauneni maneno ya chuki. Wewe ushawahi kusikia Mtume swalla sallam hata mara moja kunena neno la chuki hata kwa Abu Jahali? So moyo wake wote umea naka safa tahara sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndivyo walivyo waja wema. Hata wakitukanwa unena Allahumma ighfir li ummati fa innahum la ya'lamun. Aseme pumbavu yeye, hakusomeshwa yeye. Allahumma ighfir li ummati fa innahum la ya'lamun. Wamekupiga hawajui, wangejua hawangenipiga basi. Alikosa nini mtume kutowapiza, na walipata nini wale waliomuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi wale waliomuudhi mtume? Na yuko wapi mtume sallallahu alaihi wasallam? Amekosa kitu kwa Mola wake? Na kila alofanyiwa mabaya akastahimili, na kila alofanyiwa mabaya akasamehe. Wako wapi waliowafanyia mabaya na yuko wapi aliofanyiwa mabaya? Laqad kana fi qasasihim ibra. Mwenyezi Mungu anena ni mazingatiwa nyinyi na nyinyi mupate kuzingatia, tuangalie. Yule alikinena mimi ni mimi mimi mimi, uwapi yeo? Na yule alikuwa amenyamaa tu yeye akinena Allah Allah Allah, uwapi yeo? Wale walikuwa na kibri wakati Imam Shafi wako, wakati Imam Maliki wako, wakati Abi Hanifa. La leo mwangalia Abi Hanifa. Chaneli gani ilipoona Abu Hanifa kumtangaza? Chaneli gani ilipoona Imam Shafi kumtangaza? Chaneli gani ilipoona Imam Ahmad bin Hanbal kumtangaza? Lakini walifungamana na chaneli ya Allah. Man ta'allaka bil baqi baqi, wa man ta'allaka bil fani fani. Kullu shay'in halik illa wajhu. Chochote kifungamana na Mungu hubaki, na chochote kisifungamana na Mungu humalizika. Hiyo angalieni nyinyi. Wakati Imam Shafi alikuwa hakuna watezaji, alikuwa hakuna matajiri, mtaia mmoja tu. Mtaia. Mtaia. Tusende mbali. Ndo tu nyuma wakati Habib Swaleh. Huku huku kwetu. Habib Swaleh mpaka leo, mpaka Canada husomeshwa history yake. Alikuwa hakuna matajiri, nani? Mwenyewe tajiri. Kwa nini? Sababu wale walifungamana na mali na wale walifungamana na Rabbul Mal. Subhanallah. Mshike Mungu, fungamana na Mungu, mkamate Mungu vizuri, kuwa karibu na yeye. Wallah, kuwa karibu na yeye hakuati. Hakuna aliyoshikamana na Mungu Mungu akamwata. Haiyatokea wala haitokea. Lakini ni wangapi walishikana na viumbe mwisho wakambwaga? Na wewe angalia, utasikia mwaka jana alikuwa kwenye mrengo fulani, mara yeo amekuwa kwenye. Niambie mmoja aliokuwa kwenye mrengo wa Allah akatoka. Ushawahi kusikia mtu ameingia kwenye mrengo wa Allah wa kuwa yeye asema wajjahtu wajhiya, alosema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kisha kesho ile akanena haijatokea wala haitotokea, kwa sababu hakitokei kitu aladhu min Allah. Man wajada Allah wajada kulla shay. Na yeye Mwenyezi Mungu alinena, abdi utlubni tajidni, nitafuta utanipata, na ukinipata mimi umepata kila kitu. Na tahadhari usinikose mimi, ukinikosa mimi fataka kulli shay. Mwenyezi Mungu atujalie tumpate yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tuone yeye ndiye kila kitu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu yangu Hasan, rafiki yangu Hasan ilikuwa ni mmoja kati Hasan nimemuosha mwanzo mpaka mwisho, na yeye hutabasamu. Na siku alikuwa na tabia meno nde, hutabasamu tu. Na alikuwa hung'ara mashallah, mpaka mimi saa ingine unena, lakini umekufa huyu, bakhti yake.
Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, si weusi wa rangi, weusi wa mabaya, wala si weupe wa rangi, weupe wa mema. Wema hukupa weupe na mabaya hukupa weusi. Hata ukawa mweupe ukaonekana mweusi. Kuna watu yao weupe lakini wakionekana waonekana. Wajua, asokuwa na nuru haioni nuru, asokuwa na nuru haioni nuru. Wajua, lionalo si jito. Ito ni ala la kuweza kuona kionekanacho, na dalili kukizimwa taa hapa kila mmoja atakuwa haoni, kwani macho tumefunga? Lakini hakuna cha kuweza kuonekana na nini? Na mato. Tuko kionacho ito ni ala ya kuona, lakini sio lionao. Na dalili ni kwamba wewe ukiwa kwenye giza umbe bwana, ila giza sioni chochote, kwani wewe umefunga mato? Lakini hakuna cha kukuwezesha kuona mpaka pale taa ikiwashwa, ile taa ndio imekuwezesha wewe ufanye nini? Lakini ilikuwa kama ionao ni ito, hata kukizimwa taa yatukotaka wewe uone. Sasa kuna watu Mungu huwapa nuru wakaona chenye nuru. Ni mfano nikupe uweze kukubaliana na mimi. Waweza wewe kuwa una satellite dish lako umeelekeza huku na mwendani wako pale pale analo ameelekeza hapo. Mwambie bwana, wewe kwako kuna channel gani? Kwamba mimi kwangu kuna channel fulani fulani fulani. Mbona mimi sipati? Ah, haiwezekani, si unalo dishi? Kwani hakuna ile channel? Iko, lakini ile dishi lako halijaekelea kwa mwelekeo wa huyu. Sasa na wewe kuna kitu huwezi kukiona kwa sababu huna receiver ya kuweza kupokea channel ya kuona ile nuru ya kuona nuru wewe huna. Sasa wewe kila kitu ukiona nche huoni ule weupe uliokusudiwa na Mwenyezi Mungu, yauma tabyallu wujuhun wataswadu wujuhun. Kuna watu bado wako duniani nyoyo zao nyeusi. Kwa sababu gani? Kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mtume swalla sallam asema innal qalba, hunu moyo, la yasda, hufanya kutu ule moyo. Atuambia katika hadithi nyingine, mja akifanya mabaya, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, hutiwa kitono, tiwa kitono kama ile karatasi ukaitia kitono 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 kitono, karatasi nyeupe mpaka ukaiona imekuwa yote nyeusi. Asili yake ilikuwa nyeupe na ndio nyoyo. Sasa mpaka ukiwa umeenea kwa yale madhambi, ndio pale uambiwa kalla barana, khalas, umeshika kutu ule, haufai tena. Sasa ndo huja ukadhihiri mpaka katika sura. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini alhamdulillah tumewekewa dawa yake. Maswahaba muuliza wama jalau, ukitaka kusafisha moyo ufanye nini? Sema dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Leo dhikrullah zimekuwa hazifai. Ukiombea wale watu wa dhikri, watu wa bid'a, la haula wala quwata illa billah. Dhikri imekuwa haifai pia, hata dhikri imekuwa haifai. Dhikri baada ya swala haifai, dhikri kabla swala haifai, dhikri za kabla alfajiri, dhikri baada alfajiri hazifai. Sijui kitakachofaa ni kitu gani. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia wale alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, nini ile aya? Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Yasemaje ile aya mwanzo? Kabla bidayati al-aya, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin. Mwenyezi Mungu atuambia inna fi khalqi samawati, juani nyinyi huko katika kuumba mbingu, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na mara kuwe usiku mara kuwe mtana, la ayatin li ulil albab, kuna aya nyingi, kuna mazingatio mengi, kuna masomo mengi kwa wenye akili. Kuna akili na lub. Lubi ni kidima. Kiswahili lubi ni kidima. Kidima ndio kila kitu, yani kondo la akili. Ile akili sasa, ile akili kuna na kondo la akili, yani ile Akili yenyewe ile ya kuweza kuelewa mambo. Kisha Mwenyezi Mungu akawasifu sasa hao wenye akili ni watu gani? Sikia sifa ya kwanza, alladhina yadhkuruna Allaha. Kazi yao hiyo. Hakusema walosoma university wala walosoma college wala wenye degree wala wenye PhD. Kazi yao yadhkuruna Allaha. Ya Rabbi, hukutaja vipi kwenye swala? Qiyaman wa qu'uda. Wakisimama wao, kisimamo chao ni cha kumkumbuka Mungu na kikao chao ni cha kumkumbuka Mungu. Wa ala junubihim, hata akilala yeye uko kwenye dhikri. Ya salam. Kazi yao, fikra zao katika nini? Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Maombi yao, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, mwataka nini? Faqina adhaban nar. Ya salam. Ahlu dhikri, ahlu dhikri. Angalia Mtume swalla sallam asema katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu asema, man shaghalahu, mwenye kumshughulisha yeye kunitaja mimi akawa hatoniomba. Yani wewe lao tujalie, kuna ndugu wawili, mmoja akitizia ya Rabbi nipe na mimi, ya Rabbi nipe na mimi, ya Rabbi. Yeye kazi yake hufanya nini? Humuomba Mungu mambo. Na mwingine haombi chochote, lakini la ilaha illallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, la ilaha, yani dhikri, hueta dhikri lakini haombi. Huyu mmoja humuomba Mungu, ya Rabbi pe na mimi, ya Rabbi nifungulie na mimi lango ya kheri, ya Rabbi niepushe na mimi hasidi, ya Rabbi, ya Rabbi pe umri mrefu. Maanake kuna dua pendao watu kama Mungu ambie Mungu atawapa umri mrefu, amin. Mungu akupe radhi, Mungu akupe radhi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa nas'aluka wa na'udhu bika min sakhatika. Hii ndo muhimu basi. Umri mrefu si muhimu. Imam Nawawi ameishi miaka 45, mimi ni mkubwa wake kwa miaka 5. Lakini angalia kazi alizofanya. Mimi ni kazi hata moja ya mwaka mmoja sijaifanya. Miaka 45 tu Imam Nawawi. Subhanallah. Miaka si muhimu, lakini yani si muhimu wewe umeishi muda gani, lakini ni muhimu wewe umetenda matendo gani, ndio muhimu. Sasa mwambie Allahumma inna nas'aluka. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi, yule ambaye kwamba itamshughulisha yeye dhikri am mas'alati, kunitaja we kazi yake ni kunitaja mimi zaidi kuliko kuniomba, basi wewe utapewa zaidi, yani wewe wapata haraka kushinda ule aombao. Wewe ukuomba chochote, wewe umemtaja yeye tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda kutajwa. Na lao ingekuwa hakuna natija ya kumtaja Mwenyezi Mungu ila ni hii, fadhkuruni. Ya salam. He, mimi nani nitajwe na Mungu? Ndugu yangu we nani? Nani mpaka Mungu akutaje? La, subhanallah. He, fadhkuruni, tena atukua ahadi. Angalia wewe usiwe na hamu, usiwe na hamu ya kutajwa na fulani na fulani, kuwa na hamu wewe mtaje Mungu. Usiwe na hamu ya kumuomba Mwenyezi Mungu akupe, we mshukuru kwa alichokupa. Kwa sababu amesemaje? La in shakartum, hiyo hiyo shilingi 100 mshukuru, angalia atakuzidishia. Waambiwa siku zote la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sema la ta'budu llaha liyu'tika bal i'buduhu liyurdhika. Usimwabudu Mungu akupe, muabudu akuridhie, kwa sababu idha radhiya anka adhashaka ata'u. Mungu akikuridhia zipawa zake zitakuwa za kupa surprise, mara hili mara hili mara hili mara hili. Subhanallah. We usimwabudu akupe, muabudu akuridhie. Akishakukuridhia Mwenyezi Mungu, ay. Leo wanadamu kutamsikia mtu kwambia fulani ameupanchi, kwa nini? Ule Uhuru right hand wake sijui Uhuru umemtia mkononi, halomtia mkononi Mungu huyo uko vipi? Ya salam, ya salam. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Naam, nafikiri kama kuna suala tutoe nafasi. Naam. Hali sala ala nabii min adh-dhikri lillah? Naweza kukwambia min ajalli dhikrillah, kwa sababu maana yake yani, je, kumswalia Mtume swalla sallam ni katika dhikrullah? Ni zaidi ya dhikrullah. Kwa nini? Ukimtaya Mungu mara moja, Mungu hukutaya mara moja, lakini ukimswalia Mtume mara moja, Mungu hukuswalia mara ngapi? Subhanallah. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu? Sisi hatuwezi swala ya Mungu. Sisi hatuwezi swala ya Mungu, hatuiwezi kuipokea. Si umeona hapo nje kuna transformer hapo kwenye roundabout? Hela nenda waambia power light, mimi sitaki waya kutoka kwenye transformer, nataka ule ule uliokuwa kwenye transformer moja kwa moja wewe nyumbani. Kama haukuunguzi, shati upite pale upunguzwe punguzwe ndio upate kuingia. Kwa hiyo na sisi mpaka tupitie kwa mtume, zile swala nazo zile kwa mtume ndio zipate kuya kwetu sisi. Yaani ule mtume ndio transformer ya baina yetu sisi na nani? Hatuna power ya ku receive kutoka kwa Mungu direct. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia pitiani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume ni transformer ya baina ya mja na Mola, utake usitake. Haina haja bana, moyo utachomeka. Lazima tuutoe pale ule moto tuupunguze, ndo tukuete nyumbani kwako na kwako paka tuiwe wewe. Unaona uta apply sijui kwangu ni plug ngapi, sijui ni socket ngapi, sijui feni ngapi, uetewe kwa kasi yako. Sasa na wewe kadri ya taalluki yako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo warasivu. Hakuna zaidi ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kaona ule sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa aj'alu laka min salati? Mtume ayua kuna na dhikri, angemwambia la, swalia ngalao mara 100 kisha mtae na Mungu mara 100, si ndio? Ule sahaba alimwambia Mtume, idhan aj'al salataka, yasemaje ile nasi ya hadithi kwa maana ya Kiswahili, Kiarabu imenipotea. Ikiwa ni hivyo, mimi nitakuswalia kila wakati. Mtume akamwambia kuna na dhikri bwana, swalia na tena. Mtume alimwambia idhan, ikiwa kazi yako itakuwa nkuniswalia mimi tu saa zote, utapata mambo kama haya mawili. Sijui twayahitaji au hatuyahitaji. Sikiza mambo yenyewe. Jambo la kwanza, tughfar dhambuk. Tughfar dhambuk, utasamehewa dhambi. Si kama tuna basi haina haja. Kwa kama ule mmoja aliulizwa, ndugu yako ni wewe ulikwenda hija? Ndugu yako akasema, ndugu yangu. Mbona wewe? Asema mimi sina madhambi. La haula wala quwwata illa billah. Kuna watu wengine majeuri, hatia hana dhambi ndio wasende Maka. Subhanallah. Hisi jawabu ya jeuri. Nena niombe na mimi Mungu nenda. Kwani Maka wendao wenye madhambi? Kwani wale mtume kwenda Maka kwamba alikuwa na madhambi? Mwingine hana adabu. Idhan tughfar dhanbuk, jambo la kwanza utasamehewa dhambi zako. La pili, watukfa hamuk. Khala, ya salam. Ya salam. Swalie Mtume. Allahumma salli. Watukfa hamuk. Hakuna mswalia Mtume ukamwona una hamu. Hakuna. Na ukimwona mtu mswalia sana Mtume na una hamu, amekosea swala. Haiwezekani wewe ni mswaliaji Mtume saa zote na una hamu na jambo la kidunia kabisa. We hamu yako itakuwa ni hamu yako katika kutakabaliwa zile swala, lakini hamu ya jambo la dunia hakuna. Na hakuna jambo lolote utakuwa walitamani duniani lafaa kutamaniwa ukaliswalia Mtume usilipate. Haiwezekani wala haiyatokea.
Tujiangalie wewe waswalia kweli. Lakini ya nini kumswalia mtume kwa jambo la dunia? Hunkuidharau swala ya mtume. Ni kitu gani duniani cha stahiki kukompea na swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe ungeiwa tu ile kuwa jamani, wayua swala ya mtume mwanzo, fikiria nani alokuruhusu mpaka umswalie? Ya akhi, si wewe fanya matezo mpaka Mungu akujalie wewe kwa moyo wako ulimi wako saa zote unataka kumswalia. Hiyo ni neema kubwa, hata usipate chochote, ile neema kuwa wewe saa zote Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa Allahumma salli ala Muhammad, vile sigha utakao kumswalia wewe, neema kafa neema annaka tusalli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumtaja yeye sana, wenye kumswalia sana. Inshallah tufe katika kumpenda yeye, tufe katika kumtangaza yeye, tufe katika kumfuata yeye, na tufufuliwe katika tahta liwaihi inshallah, chini ya bendera yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Adhani.